Pindi tu siku zinapozidi kusonga kuelekea 9 Agosti, ndivyo minenguko ya kisiasa inazidi kupinda. Na kila mwaniaji anaposaka uungwaji mkono kutoka jamii tofauti humu nchini, jamii ya Mulembe ambayo ni ya pili kwa wingi inaonekana kuvurugika na kugawanyika kuwili.
That's why I'm asking, where are Luhyas going to tap a credible and compromising leader in the two?
Kulingana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, umoja wa Musalia na Wetangula kuungana na Ruto ni njama za kujinufaisha wenyewe, ila siyo jamii ya Mulembe.
Musalia and Moses Wetangula with William Samoei Ruto in Western Kenya will be considered as a person who has contracted a disease known in West Africa as Ebola.
Uongozi wa Mulembe unaonekana kuwa na doa baada ya viongozi wakiongozwa na katibu mkuu Francis Atwoli, Eugene Wamalwa, Wafula Wamunyinyi na Wycliffe Oparanya kushabikia kinara wa ODM Raila Odinga maeneo ya mashariki mwa Kenya. Haya yakifuatia baada ya kuunda chama kipya cha DAP.
In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Are we safe in William Samoei's, Musalia, Wycliffe Musalia Mudavadi's and Moses Masika Wetangula's hands? Are Luhya safe? Are Kenyans safe?
Mwaka wa 2013 Musalia Mudavadi alijizolea kura 400,000 ikilinganishwa na kura 500,000 ambazo kinara wa ODM Raila Odinga alijizolea maeneo ya magharibi, katika hali ambayo wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasisitiza kwamba kwa kiasi hesabu ya Odinga katika maeneo ya magharibi itaathirika zaidi.
Mimi naomba na naomba kwa unyenyekevu tutembee pamoja.
Wadadisi wengi wa masuala ya siasa, hata hivyo, wanabaini kuwa Musalia hatakuwa na lake baada ya uchaguzi, kwani naibu wa rais William Ruto atajizatiti kupata naibu wake kutoka eneo la kati ili kupata uungwaji mkono wa kumwezesha kuingia Ikulu. Na hapa itambidi Musalia kusaka atakakokuwa kisiasa ili kusalia na mvuto, la sivyo itaonekana amezama wala hatainuka tena.
Ruto was sitting pretty quiet. Anajua I have married the two sisters.
Zablon Macharia, Undugu TV.